Mambo vipi? Leo nimepata nafasi ya kukutana na wasichana wanaotumia muda wao wa ziada ili kuviendeleza na kuvikuza vipawa vyao. Hapa ndipo wanapopata maarifa. Tutapata kusikia ni kitu gani ambacho kiliwasukuma haswa kujifunza kupiga vyombo vya muziki, changamoto ipi ambayo waliipitia mara ya kwanza, lakini pia wanataraji nini kutokana na muziki. Mimi ni Hadija Halifa. Twende tukashuhudia jinsi wasichana hawa wanavyocharaza ala za muziki.
Kwa mara ya kwanza nilisikia hofu kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza na sijawahi kusimama mbele za watu wengi. Lakini watu walivyoanza kupokea kile kipaji changu nilijisikia furaha na nilianza kuzoea kusimama mbele za watu na kuonyesha kipaji changu.
Ni chombo gani ambacho huwa unapenda kukipiga haswa?
Huwa napenda kupiga kinanda kwa sababu kinanisaidia kwenye kuimba na kuonyesha kipaji changu. Nikiwa napiga naweza nikaimba au nikasimama mbele za watu nikawapigia na wakafurahi.
Si rahisi kukipiga chombo cha muziki. Kwako wewe, ili kuchukua muda kiasi gani kuweza kukipiga chombo cha muziki?
Ilinichukua kama miezi 4 kuweza kukipiga chombo cha muziki mpaka nikakipiga mbele za watu na wakakiweza na wakakielewa.
Natamani kusikia jinsi unavyokipiga kinanda hiki. Je, unaweza ukanipigia na mimi kidogo ili niburudike?
Bila shaka Hadija.
Asante sana, pasina shaka nimeburudika.
Asante kwa kushukuru.
Emi hayuko peke yake, bali yupo na wenzake ambao wanapiga vyombo vingine. Kwa mara ya kwanza wazazi walipokuambia kuna darasa la muziki, ulipokeaje na nini haswa kilichokuvutia?
Nimepokea kwa furaha na nilichopenda ni piano.
Shule inakuhitaji na muziki nao unauhitaji. Unapanga vipi ratiba yako?
Nikitoka shuleni nafanya homework zangu, napumzika kidogo, afu naenda kufanya, nachukua dakika 30 kufanya mazoezi ya muziki. Kwa hiyo muziki haujabadilisha masomo yangu ya shule.
Pembeni yangu ni mwalimu, kwake nataka kufahamu, kwa mara ya kwanza kuwapokea watoto hawa, aliona nini ndani yao katika fani hii ya muziki?
Kwanza tunaweka vyombo tofauti tofauti, halafu mtoto lazima automatic atakimbilia chombo anachokitaka. Wengine wanakimbilia ngoma, wengine wanakimbilia moja kwa moja kinanda, wengine wanakimbilia drums. Kwa hiyo inategemea na mtoto anataka kitu gani.
Kwa mara ya kwanza kuwaona watoto na kumwona huyu kachagua hiki na yule kachagua kile, inakuia ugumu kwa kiasi gani kuwaongoza?
Wanatofautiana kwanza katika ufahamu. Kwa hiyo mwanzo nawaweka katika group moja, na katika group moja unaweza ukawapa labda nyimbo moja. Kwa mfano unaweza ukawapa labda wapige melody ya Twinkle Twinkle Little Star. Wengine watapokea kwa haraka, wengine atakuwa anaweza kupiga haraka, mwingine anakuwa slow, anakuwa yuko taratibu sana. Sasa katika kuwaongoza tunawatofautishia madarasa.
Muziki umenisaidia kuongeza umakini na kufanya vizuri kwenye masomo yangu. Natarajia kuwa mpiga piano mkubwa na kujifunza vyombo vingine vya muziki.
Watoto walioko nao huko majumbani wana vipaji vingi sana na pia wana uwezo mkubwa wa kusoma vitu vingi katika umri mdogo kuanzia miaka 4.
Ni jukumu la kila mzazi au mlezi kuweka jicho la ziada kwa watoto wao, kwani kila mtoto amebeba kipawa ambacho kinaweza kikaleta manufaa katika jamii. Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri!